Managing development within the Yala Delta.
Huku taifa likitarajia kushuhudia mvua ya El Nino, shule nyingi kukosa uwezo wa kuhifadhi maji, shirika la IG limejitolea na kukabidhi shule ya mahitaji maalum ya Daisy Special School katika kaunti ya Kakamega mabomba ya kuhifadhi maji pamoja na vifaa vya malezi kama vile vitanda na chakula ili kuinua usafi shuleni. David Moia, mmoja wa wasimamizi wa shirika hilo la IG, amesema kuwa hatua hizo zitachangia kukabiliana na mvua hizo za El Nino.
Si ati na nikirekodi na si ati wakati nimeweka hivi am recording.
Tunashughulika kwa neema tu ya Mungu. Mungu anatusaidia sana sana kuweza kuwa pale kwa ajili ya watoto hawa. Baadhi yao pia kutoka nyumbani they have challenges, attitude ya wazazi wao. Baadhi ya wazazi hawajawahi kukubali the nature of children that they have. Na baadhi yao licha ya kwamba wana changamoto, utakuta kwamba ni mtoto tu wa pekee katika jamii na alizaliwa na changamoto.
Yangu ni kuambia wazazi ya kwamba mkubali, hiyo ni zawadi yenye Mungu alikupatia na umfurahie. Hata wakiwaleta watoto wao hapa wasiwasahau, kwa sababu ni watoto wao, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wakumbatie na wakubali ya kwamba hao ni watoto wao.
Sisi kama shirika la IG Sacco tuko na budget yenye inahusiana na masuala ya CSR. So na hatufanyi tu hapa Days peke yake, kila eneo tumekuwa tukizunguka. So tuko na bajeti ambayo inakadiria mwaka mzima, so tuna ya portion kila eneo ambapo tunaenda.
Na tukisalia katika hilo, serikali ya kaunti ya Busia imepokea vifaa vyenye gharama ya shilingi milioni 2 kutoka kwa shirika la afya duniani WHO vinavyonuia kusambazwa katika maeneo yanayoaminika kuathiriwa na mvua ya El Nino inayotarajiwa kuanza kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza wakati wa hafla hiyo mjini Busia, gavana wa kaunti hiyo Daktari Paul Otuoma alisema kuwa vifaa hivyo vinanuia kusaidia katika kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa kolera mbali na magonjwa mengine, huku akiwataka wakazi kuwa waangalifu wakati wa mvua hiyo ili kuzuia maafa zaidi. Aidha, Otuoma aliwataka wakazi kuwa watulivu na vilevile licha ya changamoto zinazokumba sekta ya afya katika kaunti hiyo, akiwasihi wahudumu wa afya ambao wametangaza ilani ya mgomo kuwa watulivu huku matakwa yao yanaposhughulikiwa.
Wanafikiria iko na sisi unless kuwe na ubadilifu wa anga tofauti. Tunatarajia El Nino sasa kuanzia wakati wowote, na wengi tunatambua katika ile mipango ambayo tumekuwa nayo kupitia ile kamati ya disaster preparedness, tuliweza kuwa na mikutano na nimeona ile report ambayo tuko nayo. Tunajaribu kuchangia kuzuia magonjwa ya kolera, magonjwa ya malaria, mambo ya maji safi, kwa sababu tunajua visima vyetu vingi, kwa sababu ya maji itakuwa mingi, vinaweza kuwa vimeathirika.
Na wanawake wamehimizwa kuwa wakakamavu katika kukabiliana na masuala yanayoathiri